Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kwa sasa niko hapa nataka nikutaarifu kuhusu adhabu ambayo wamepata klabu ya Simba Sport. Sasa klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya mashabiki wa Simba na walinzi wa Simba wale masteward kupanga njama na kuwaruhusu mashabiki wa Simba kuingia uwanjani na kufanya mambo yanayoashiria imani za kishirikina kwa kutoa kitu walichohisi kilikuwa kimefukiwa katika goli la Mashujaa FC, huku mchezo huo ukiwa unaendelea katika uwanja wa Azam Complex. Kupitia video mbalimbali za mitandaoni, mashabiki hao walionekana wakijadiliana na stewards mmojawapo kabla hawajaingia uwanjani kufanya vitendo hivyo. Pia walinzi watatu wa uwanjani wa klabu ya Simba pamoja na mshabiki aliyeingia uwanjani na kufanya tukio hilo wamefungiwa kuingia viwanjani kushuhudia mechi za Simba kwa kipindi cha miezi 12, yaani mwaka mzima. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa vilabu. Matukio kama haya ya imani za kishirikina si jambo geni katika mpira wa Tanzania, ila kwa mara ya kwanza uongozi wa ligi umeweza kuwafungia mashabiki ili iweze kuwa funzo kwa mashabiki wengine. Hii inaonyesha namna gani wale walinzi masteward hawako serious na kazi zao kwa kuwa waliwaruhusu mashabiki kuingia uwanjani. Mfano kama mshabiki alikuwa ameshika kitu cha kumzuru goalkeeper, mfano kama ameshika kisu, ingekuwa ni rahisi kwa mshabiki kuweza kumshambulia mchezaji goalkeeper au wachezaji wengine kwa ujumla. Pia mashabiki wanatakiwa wawe wanakaa katika maeneo yao, ndio maana sehemu za mashabiki ziliwekwa. Hivyo suala hili linapoteza ile dira nzuri ya ligi yetu na kuonyesha kwamba tutakuwa tunashinda mechi mbalimbali kutokana na uchawi. Sio Simba tu, hata haya matukio yametokea kwa baadhi ya vilabu kama Yanga pia yameshawahi kutokea na vilabu vingine mbalimbali, lakini tukio kama hili sidhani kama ni tukio nzuri kabisa, na sidhani kama matukio kama haya yanachangia kupata ushindi kwenye mechi. Ili ushinde kwenye mechi inabidi uwe umejiandaa mwenyewe, ndio utaweza ukashinda. Usiseme utaweza usijiandae mechi yako, usipofanya mazoezi alafu ukaweke kitu golini ili uweze kushinda. Hapana. Hivyo mashabiki wanatakiwa wawe watulivu, waamini wachezaji wao kwamba wachezaji wao ndio wanaweza kuwasaidia kushinda katika mechi. Pia hizi timu zinatakiwa ziachane na hizi imani za kishirikina, kwani ni mbaya imani hizi, sidhani kama zinafanya kazi, bali ni kupoteza muda tu na kupotezeana imani. Kwa update nyingine za michezo bonyeza subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.